Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, miongoni mwa mchezo ambao unapendwa na watu wengi katika ulimwengu mzima basi ni mpira wa miguu, na kwa upande mwingine mpira wa miguu unavuta hisia za watu kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao unavutia sana ukiutazama. Sasa kutokana na wale wachezaji ambao wanavyokuwa uwanjani wanatoa burudani, basi kwa upande mwingine inapelekea mabosi kuwalipa vizuri ili waweze kucheza vizuri na kutimiza malengo ya timu. Sasa siku ya leo tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanapokea mishahara mirefu kuliko wachezaji wengine. Hakika klabu ya soka ya Simba ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kulipa wachezaji vizuri Afrika Mashariki na ndani ya ligi kuu ya NBC. Hii yote ni kutokana na uwekezaji ambao umefanywa na bosi Mohamed Gulam Dewji. Bwana, kama unampenda Mohamed Dewji, hebu nenda eneo la comment ka comment, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Simba katika miaka ya nyuma hapo tuliona ilivyopata msoto mkubwa, imepitia kipindi kigumu sana, lakini Mohamed Gulam Dewji akaamua kuweka mkono wake na kuwekeza ndani ya kikosi cha Simba. Sasa Simba kwa sasa tunaona wachezaji wanalipwa vizuri na wanafanya vizuri. Sasa hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Mohamed Dewji. Kwa upande wako una nini cha kukizungumzia? Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Mohamed Dewji kuwalipa vizuri wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Sasa tukienda kuanzia, hii ndio orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaongoza kupokea mishahara mikubwa kuliko wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Simba. Tukienda kuanzia namba 10 inakamatwa na Wanda Kid Peter Banda. Peter Banda ni raia kutoka Malawi, anacheza nafasi ya winga. Yeye anaingiza milioni 12 kwa mwezi. Lakini tukiachana Peter Banda anayekamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na Larry Kamucha Chabwali, raia wa Zambia. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye kwa mwezi analipwa milioni 13 na milioni hizo 13 zinamfanya Larry Bwalya kukamata nafasi ya 9. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na golikipa Tanzania wani Aishi Manula kutokea Tanzania. Kipa huyu ni miongoni mwa makipa ambao wanafanya vizuri. Yeye kwa mwezi analipwa milioni 13.5 na zinamfanya kukamata nafasi ya 8 kwa wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya 7 inakamatwa na beki kisiki Henock Inonga Baka Varane, raia wa Kongo. Mpaka watu kumuita Varane, hakika shughuli yake si ya kitoto. Beki huyu kwa mwezi analipwa milioni 14 zinamfanya kukamata nafasi ya 7 kwa orodha wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Nafasi ya 6 inakamatwa na mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tukienda kuongelea Jonas Gerard Mkude, raia wa Tanzania. Huyu ni kiungo mchezeshaji. Kwa upande mwingine kiungo huyu analipwa milioni 15 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya 6 kwa orodha wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Sasa ngoja tukaiangalie ile top 5. Top 5 namba 5 inafunguliwa na mchezaji striker huyu kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere. Meddie Kagere ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana anapokuwa katika goli, analipwa milioni 18 na zinamfanya kukamata nafasi ya 5 kwa orodha wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya 4 inakwenda kwa winga mshambuliaji na sometimes anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegal. Mchezaji huyu tunaona naye pia analipwa milioni 18 kwa mwezi, zinamfanya kukamata nafasi ya 4 kwa orodha wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya 3 inakwenda kwa team captain John Bocco, raia wa Tanzania, ni mshambuliaji, yeye kwa mwezi analipwa milioni 20 na zinamfanya kukamata nafasi ya 3 kwa orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa mtukutu Bernard Morrison, raia wa Ghana, kiungo mshambuliaji, winga mshambuliaji huyu ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, analipwa milioni 25 zinamfanya kukamata nafasi ya pili kwa orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya kwanza inakamatwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, raia wa Zambia, kiungo mshambuliaji huyu analipwa milioni 30 na zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza kwa mchezaji anayelipwa vizuri katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wanaopokea mishahara mirefu ndani ya kikosi cha Simba. Asante kwa kuwa nasi. Kama huja subscribe, subscribe. Bye bye.